Kuna sister ako na bleeding. Asongee kwa madhabahu, bleeding. Bleeding, asonge kwa mbele. Amekuja na bleeding. Hey! Lete. You have a mark in the body. Kuna alama uko nayo kwa mwili. Okay? Because umekuwa na battle of witchcraft. Unapigana na spirits of witchcraft. Now, this issue inakuletea stagnation and depression.
Ndio.
Mungu anasema usamehe, forgive. You need to forgive this person. No matter vile alikukosea, usamehe, because kuanzia leo Mungu amekupatia new beginning. Sawa? In Jesus' name, you are free, you are delivered.
Amen.
Your life changes today. Mungu ametuma mtu akusaidie, utaleta your testimony. Nimesema kuna sister yuko na bleeding. Please akuje.
She has come out.
Oh, huyu ashapona kitambo. Hiyo, but hiyo si ya kawaida. How long sasa?
Hebu tuelezee kuhusu hii bleeding. Ilianza lini na imekaa kwa muda gani?
Ilianza date 20 mwezi huu.
Mwezi?
Mwezi huu. Na mwezi uliopita ilikuwa imeruka kama mwezi mmoja.
Mwezi moja.
Ndio.
Shika tumbo. Mungu Baba, asante kwa kumponya. Hiyo ni permanent healing. Asha, she's supposed to go check herself in the worship. Sababu huyu amepona instant. Instant. Then I come for confirmation after service. Imesimama, damu imesimama. Hiyo imesimama. Thank you, Lord. In Jesus' name we pray.
Naitwa Angela Kimario, nimetokea Kabete. Amesema niko na alama ambayo sio ya Mungu, ni ya shetani.
You have a mark in the body. Kuna alama uko nayo kwa mwili. Okay?
Kwanza ilikuwa ni kama kadoti hivi. Sasa ikatokea kama jipu, ikawa inatoa usaha, ikapona. Nikapewa dawa hospitalini, nikameza, nikasafishwa. Ilikuwa 2022. Hiyo hali ikarudi tena. Sasa nilikuwa nafanya kazi, mimi ni Mtanzania, nilikuwa nafanya kazi Moshi. Hiyo hali ikajitokea, panatoa usaha, unanuka, vinatoka vitu vya ajabu. Hata huyo aliyenibinya akatoa huo usaha akasema ni kitu gani, vilikuwa vinatoka vitu vya ajabu, sikujua ni nini. Nikapewa dawa nikatumia, lakini hiyo alama bado iko. Zilikuwa kama za grey, yani nafanya kazi kwa watu hivyo, maisha yangu hayasongi. Afya, kuna hali huwa inajitokeza kila mwezi wa 9, hii hali inanirudia.
Yes.
Yaani mwili unakuwa hauna nguvu, ni kila chakula sisikii testi yoyote, kichwa nasikia vibaya. Mi nafanya kazi ya nyumba. Sasa bosi wangu sijamwambia, kuna kijana mmoja ndo alinielekeza nije hapa kanisani, akaniambia nenda uongee na mchungaji.
Yes.
Jumapili nilivyokuja ndo niliongea na wewe ukaniambia kwamba ni majini sumbua. Jumatatu nikakuja, nilichelewa, nikakuta mchungaji ameshaondoka, nikaambiwa nije.
Because umekuwa na battle of witchcraft. Unapigana na spirits of witchcraft. Now, this issue inakuletea stagnation and depression.
Ndio.
Mungu anasema usamehe, forgive. You need to forgive this person. No matter vile alikukosea, usamehe, because kuanzia leo Mungu amekupatia new beginning. Sawa? In Jesus' name, you are free, you are delivered.
Amen.
Your life changes today. Mungu ametuma mtu akusaidie, utaleta your testimony.
Kuna kijana alikuwa ananipenda sana, alikuwa Alikuwa anataka kunioa, ni wa Kiislamu, ni huko Majengo, mahali kunaitwa Digo. Nilikuwa nafanya huko kazi. Yaani hiyo familia ni Waswahili, ni watu wa Mombasa. Sasa huyo kijana kumbe alikuwa na nia mbaya na mimi. Alikuwa na nia mbaya, mi najua alikuwa ananipenda. Sasa alikuwa ananifanyia vitu vya ajabu. Mama yake alikuwa ni mgonjwa, lakini alikuja kufa.
Yes.
Sasa ilikuwa ni 2021 niliondoka huko kwao. Baada ya kuondoka nikaenda nyumba nyingine. Yaani baada ya yani kutoka kwenye ile nyumba maisha yangu yaliharibika. Watu wananichukia, nakataliwa, yani ni kama nilikuwa nimetupiwa nuksi. Ilipofika 2022 mwezi wa pili, ilikuwa ni date 14. Nilikuwa nasikia mwili vibaya, ndio hiyo hali ilianza nilikuwa najisikia vibaya na kwa kama nimechanganyikiwa. Sikujua huyo mama nilikuwa nakaa naye akaanza kuniambia niondoke kwake, mara ananiambia eti nimekuota vibaya. Mimi sikuelewa nini. Sasa baada ya hapo nikaenda nyumbani.
Mhm.
Kwenda nyumbani ndo nikaenda kwa huyo mchungaji. Nikaenda kwa mchungaji akaniambia kuna kijana nilikuwa nampenda sana, nikamwambia ndio. Nikamwambia alikuwa anataka kunioa lakini roho yangu ilikuwa inakataa, sijui ni kwa nini. Baada ya hapo akaniambia huyo kijana alikuwa anataka kunitoa kafara, na angefanikiwa kunitoa kafara angepata pesa nyingi sana. Mtumishi akaniombea, akanifungua, nilifunguliwa baada ya yani mwezi mmoja ndo nilikaa sawa. Tukae katika njia za Mungu.
Yes.
Mungu anaponya. Mi nimepitia mapito mengi sana lakini Mungu